Tanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Mazoezi ni afya, mazoezi ni uchumi. Kupitia mazoezi haya tunapata tiba na ni jukwaa muhimu la kudumisha afya ya akili. Wataalamu wa mazoezi wanasema ufanyaji sahihi wa mazoezi hujenga afya bora ya akili na jamii yenye uchumi imara na amani ya kudumu. Kutokana na pilikapilika za utafutaji na changamoto za maradhi na uzito uliopitiliza, wakazi hawa wa kata ya Pugu na Majohe kupitia vilabu vyao vya mazoezi wameamua kuunda umoja wa vilabu unaoitwa UJOMAPU, yaani umoja wa vilabu vya mbio za pole Majohe na Pugu, ili kuipa nguvu dhana ya mazoezi, tiba na amani.
Umoja wa UJOMAP tumekusanyisha klabu karibu 9, na katika hizi klabu 9 tuna moto wetu ambao ni afya, uchumi na jamii. Sasa tunapozungumzia dhana ya afya, uchumi na jamii, haya ndio malengo ya msingi ambayo yametuleta pamoja kama vijana ambao tunafanya mazoezi ya viungo na mazoezi ya mbio za pole. Na kiukweli katika kutendea haki huu moto wetu huwa tunahimiza kwanza ni swala la afya kwa maana ya mazoezi kila siku za wiki, na hasa mwishoni mwa wiki Jumamosi na Jumapili tunaamka mapema kwenye vilabu vyetu tunafanya mazoezi ya viungo. Hii tunaifanya kwa maksudi ama kwa malengo ya kuweza kuimarisha afya za miili pamoja na akili zetu. Lakini pia katika nukta ya pili tunazungumzia swala la uchumi, ambapo malengo yetu katika eneo hili ni kwamba tunataka tuvifanye hivi vilabu takribani 9 vya ukanda wa Majohe na Pugu ambavyo viko chini ya mwamvuli wa UJOMAP viweze walau kuwa na kazi za kufanya ambazo zina za uzalishaji mali, na hii inawafanya vijana wengi ambao walikuwa pengine wako mitaani hawana shughuli maalum na shughuli rasmi za kufanya, wanapata majukumu ambayo wangeweza kufanya. Kwa haya ndo malengo msingi ya UJOMAP, kuona kwamba walau kuwa kuna shughuli za uzalishaji, kwa sababu unapowafanya vijana wanakuwa katika shughuli za uzalishaji, maana yake kwamba unawaondoa katika shughuli zisizo rasmi na shughuli ambazo wakati mwingine huwa zinawapelekea kufanya vitendo vya uhalifu ama uvunjifu wa amani. Tunafahamu kwamba pamoja na mazingira ya nchi yetu na mipango ambayo serikali imekuwa nayo hasa katika kuwasaidia vijana kupitia katika kwa mfano mikopo ile ambayo huwa inatolewa na halmashauri ya 10% kwa makundi ya vijana, wanawake pamoja na wale wenye uhitaji maalum. Sisi pia kama sehemu ya wanajamii tunaona kwamba tunakuwa tuna fursa ya kuweza kutumia fursa kama hizo kuwafanya kwamba vijana waweze kufahamu kwamba badala ya kukaa tu mtaani na kulalamika labda pengine kwamba maisha ni magumu, hakuna kinachofanyika, na wanapojiunga kwenye vikundi kama hivi wanapata nafasi ya kufahamu kwamba kumbe ziko fursa ambazo wanaweza wakazitumia, ambazo zingine zinatoka moja kwa moja serikalini, hasa katika upande wa halmashauri, ambazo kwa kuzitumia hizo fursa wanaweza wakapata kipato ambacho kile kipato kikawasaidia katika kufanya shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo tumekuwa tukisukumana sana kwamba tusiziache hizi fursa, tuzitumie na tuwe ni mabalozi wazuri wa kuhamasisha vijana wengi zaidi kuja kuungana na sisi, ili kwanza tuimarishe afya za miili yetu na akili zetu, lakini pili tuchangamkie fursa za kiuchumi na uwezeshaji ambao unatokea katika serikali na maeneo mengine, ili kwamba tuwe na shughuli rasmi za kufanya. Tukishakuwa na shughuli rasmi za kufanya, manake moja kwa moja inapunguza kiwango cha watu kulalamika, kinapunguza kiwango cha watu kudhani kwamba pengine hawatendewi vile ambavyo wanapaswa kutendewa. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unajikuta kwamba ile amani ya nchi, kama sisi hichi tunachokifanya kikifanywa na kila mtu katika kila mkoa hapa nchini Tanzania, tunaamini kabisa amani na utulivu katika nchi yetu utadumu, kwa sababu watu watakuwa na shughuli za kufanya, shughuli za kuwaingizia kipato ambazo zitawasababisha muda mwingi wawe bize na katika shughuli za uzalishaji.
Katibu wa Umoja wa Vilabu vya Mazoezi Pugu na Majohe, Saidi Msonga, anaelezea namna umoja huu unavyosaidia jamii na ni daraja muhimu katika kujiletea maendeleo endelevu na kuwafanya vijana kuwa wazalendo kwa nchi yao.
Eneo jingine katika moto wetu tumezungumzia swala la afya, uchumi, lakini pia tuna eneo la jamii. Eneo la jamii maanake tunawahamasisha vijana ambao wanafanya mazoezi kuhakikisha kwamba wanashiriki katika shughuli za kijamii. Tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali ikiwemo za kujitolea kufanya usafi katika maeneo ya mazingira ya masoko ya umma, kufanya usafi katika vituo vya afya katika upande wa kata yetu hii tumeshafanya mazoezi kama hayo. Kwa haya kwanza yanawajenga wana vijana wawe na uzalendo wa kutumika katika jamii yao na kushirikiana na wanajamii na kurejesha katika jamii, kiasi kwamba hata ile dhana ya awali ya wanajamii kwamba pengine wanaofanya mazoezi ni watu ambao ni magenge ya wahuni inaondoka, kwa sababu inaona kwamba ni kundi la watu ambao wanajitambua na wanashiriki kikamilifu katika kufanya shughuli mbalimbali za kijamii kama hivi. Na nitoe mfano mwingine, wakati ambapo serikali ilikuwa imeleta fedha katika kata yetu wakati ule wa fedha za COVID-19 ambazo zilikuwa zimelenga katika maboresho katika sekta ya afya. Sisi tumepata bahati katika kata yetu ya Majohe kuweza kupata fedha zile ambazo zimekwenda moja kwa moja katika ujenzi wa kituo cha afya ambacho sasa hivi kuna kituo kikubwa sana cha afya. Sasa eneo ambapo kituo kile kilikuwa kimedesainiwa kwamba kitakuja kujengwa lilikuwa ni eneo ambalo lina vichaka vichaka na msitu. Kwa hiyo ni sisi vijana wa mazoezi ndio ambao tulijitokeza kwa wingi, tukaenda tukafanya usafi katika eneo lile na kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa, ambapo mafundi sasa walikuja na wakaendelea na shughuli zingine zilizosalia, wakafanya ujenzi, na hivi sasa ninavyozungumza tayari kituo kile kimeshakamilika. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo vijana tunaohusika ama tunaojihusisha na mchezo wa mazoezi ya viungo pamoja na mbio za polepole tumekuwa pia ni sehemu ya mchango katika shughuli za kijamii. Kwa hiyo ndio maana moto wetu tumekuwa tunaweka msisitizo afya, uchumi na jamii, kwa maana ya kwamba tutatumia afya katika kufanya mazoezi na kuimarisha miili yetu na akili zetu, lakini tutatumia fursa za kiuchumi kwa kadri tutakavyoziona na tutakavyokuwa tukizipata, ili kuhakikisha kwamba tuwe na shughuli za kufanya za uzalishaji na kupunguza vijana kukaa mitaani bila kuwa na shughuli rasmi za kufanya. Lakini la tatu ni kujihusisha na masuala ya kijamii, kama hivyo kushiriki katika huduma mbalimbali za kijamii ambazo tunakuwa tunazifanya kwa kujitolea. Tunaamini kwa kuyafanya haya inatufanya sisi kama kundi la vijana, takribani hapa tuna klabu takribani 9 kutoka katika ukanda wetu huu, tunakuwa tunapeleka ujumbe kwa wanajamii kwamba tunapaswa kuhakikisha kwamba tunayafanya haya ili kuendelea kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu, kwa sababu hili ni jambo muhimu sana, hasa ukizingatia kwamba taifa tulipitia katika changamoto ambazo sisi wote hatukuzipenda, kwa sababu si katika tamaduni na taratibu zetu wa Tanzania, lakini kwa kuwa zilijitokeza, hatuna budi kukiri kwamba kuna mahali tuliteleza kama Watanzania. Kwa hiyo lazima tufanye marekebisho, na marekebisho ni kushikamana na vitu kama hivi, tufanye zaidi mazoezi, lakini tuangalie fursa za kiuchumi, lakini tuendelee kujitolea katika masuala ya kijamii, kuamini kwamba kwa kuyafanya haya tutaendelea kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu, lakini pia ndivyo ambavyo tutakapokuwa tumeongeza kasi ya kusukuma mbele gurudumu la maendeleo kwa kata yetu hii ya Majohe na Pugu, lakini pia kwa wilaya yetu ya Ilala na mkoa wetu wa Dar es Salaam na taifa letu la Tanzania kwa ujumla.
Hamisi Kiloko ni mkazi wa Viwege na mwanamazoezi kutokea klabu ya mazoezi ya Good Hope. Yeye ana changamoto ya ugonjwa wa kiharusi, lakini tatizo la ugonjwa huo halijamfanya kubaki ndani. Ameamua kutoka ili kupata mazoezi tiba, kitu kinachoendelea kumpa faraja na matumaini ya kupona kabisa katika siku za usoni.
Nilipata changamoto ya ugonjwa wa stroke, lakini hadi sasa hivi naongea, naendelea vizuri na niko vizuri. Sababu kubwa ni mazoezi na yamenirudisha. Natoka asubuhi naenda kazini, lakini kubwa zaidi ni mazoezi. Rai kwa wananchi wote, yani hata ukipata dakika 30 40 za kuruka kamba, za kukimbia jasho likatoka, ni sehemu nzuri kabisa ya kumfanya mtu encourage na arudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ninaona wagonjwa wa stroke wako wengi, na tunaona mahospitalini, majumbani, wengine wamekaa kabisa, hawaamki, hawainuki, lakini kubwa zaidi ni kufanya mazoezi. Fika katika mazoezi, fanya mazoezi, afya itarudi, kwa sababu ugonjwa wa stroke ni misuli kusinyaa na mifumo ya vyakula vyetu imekuwa sio mizuri. Kwa hiyo ukipata dakika 30, dakika 40 katika mazoezi ni jambo jema sana. Mimi kwanza hapa nilipo ninamshukuru sana Mungu na washukuru makundi kama haya ambaye yanifanya na mimi niwe changamoto. Nakimbia nao, nakimbia kilomita 8, kilomita 10. Hivi sasa hivi tunaanza mbio kilomita 10, niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu. Na haya ili nifanye mazoezi nirudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo msisitizo wangu mimi, mazoezi haijalishi kijana, mzee, akina mama, kwa sababu tumeumbika ile staili ya kusema kwamba Wale wanaenda kufanya mazoezi ni wahuni, wako na wanawake mle na kila kitu. Hiyo ni system ambayo iko kichwani mwa mtu. Ukiwa katika mifumo hiyo utakuwa katika mifumo hiyo, lakini sisi tunajumuika na wengine, hawa wengine lika sisi ni kubwa, hawa ni wanetu, vijana wetu, tunafanya mazoezi, tunaendelea kuwa vizuri na tunaimarisha afya. Mazoezi ni afya.
Bwana Kiloko ni mjumbe pia wa kamati ya nidhamu kutoka klabu ya mazoezi ya Good Hope, na hapa anatuelezea umuhimu wa vijana kufanya mazoezi na suala zima la kutunza amani.
Mazoezi yanafanya kwa sababu tuna makundi. Kwa mfano mimi mwenyewe ni mjumbe wa kamati ya nidhamu. Kwa hiyo tunawajengea vijana wetu nidhamu na tunafanya kwa sababu hata yalikuwa kwa makundi ya tuliwaambia kwa sababu haya ni mazoezi, sehemu ya wahuni, ni kutafuta afya. Lakini pia yale makundi ya wahuni ya ukabaji naye yamepotea kwa sababu tunaimarisha wenyewe, tunajihamasisha, lakini ni kulinda amani katika nchi yetu. Ni jambo kubwa sana kwa sababu tukiangalia nchi zile za Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilivurugika katika mifumo hii. Leo sisi tunafanya mazoezi, lakini katika nchi za wenzetu hakuna mtu anayefanya mazoezi. Kwa hiyo amani ni jambo muhimu sana katika nchi yetu.
Nives Mashiku ni mwanachama kutoka klabu ya mazoezi ya Viwege na pia ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Pugu na Majohe, na hapa anaelezea faida za mazoezi tiba kwa akina mama na umuhimu wa watu kujiunga na vilabu hivi vya kijamii vya mazoezi.
Mimi ningependa kuasa wanawake wenzangu, wakina mama, wakina dada wajikite kwenye mazoezi, hususan wakina mama wanapokuwa manyumbani wanakuwa na muda mwingi sana ambao wana uwezo wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi ninavyoona kina mama, msiishie tu kukaa nyumbani vibarazani. Unajikuta kina mama wengi wanasumbuliwa na matatizo ya migongo, viuno, wanakuambia miguu kufa ganzi, tena especially wengi wale ambao tayari walishapata watoto wanakuwa wanasumbuliwa sana na matatizo kama hayo. Suluhisho sio kukaa nyumbani, wa mama wenzangu, wakina dada, suluhisho ni kwenye mazoezi. Unapokwenda kufanya mazoezi, kuna mazoezi mengi ya kunyoosha mgongo, kuna mazoezi ya kunyoosha viuno, kuna mazoezi mengi ya miguu, joint kusumbua. Kwa hiyo mimi napenda ni waase wa kina mama, kuliko kukaa nyumbani ukaendelea kutumia sana dawa, njoo kwenye mazoezi, njoo ufanye mazoezi. Kunao walimu wazuri, hususan ukija kama kwenye vilabu vyetu vya Pugu na Majohe, tuna walimu wazuri sana. Ukija kwenye kilabu chetu cha Viwege Jogging Club tuna mwalimu mmoja mzuri sana ambaye ni mwalimu wa wilaya, anatoa mafunzo mazuri, yani utafundishwa. Mazoezi ni bure, huwezi kulipia kitu chochote. Kwa hiyo mimi napenda niwakaribishe wamama wenzangu wote mnaonitazama siku hii ya leo, karibuni sana kwenye mazoezi. Usiishie kuugulia mgongo nyumbani na mpaka mgongo unapinda, njoo kwenye mazoezi utapata suluhisho la tatizo lako.
Adamu Msami ni mwenyekiti wa umoja huu wa vilabu vya mazoezi Pugu na Majohe. Hapa anasisitiza umuhimu wa jamii kutunza amani kupitia mazoezi.
Kupitia vikundi hivi, kuna wakati sisi tunakaa tunafanya kama vikao au tunaongea maneno tu ambayo ni yale ambayo ya kupeana elimu. Bana, ndugu zangu, sasa hivi tumeshakuwa sisi ni wanafamilia. Kama mtu alikuwa hana amani, kwa maana hiyo au na amani zaidi kupitia sasa hivi tushakuwa ni watu ambao wa kuweza kupata tathmini ambayo ya kuonekana. Kwa hiyo kama mtu ambaye alikuwa na mambo mengine mengine huko, basi ayaache. Sasa hivi tunyoke hata kwenye lengo hasa kubwa zaidi, lengo la kitaifa. Sasa hivi kwa kweli, kwa kupitia vikundi vyetu sasa hivi amani yetu ni ya kutosha kabisa kabisa, na tupo na mwelekeo ambao ni mzuri, ambao wa kufanya mambo mazuri ya kitaifa. Watu wengine ambao walikuwa wanafanya mambo ambaye mabaya mabaya, sasa hivi watu hawafanyi. Kwa maana hiyo tunazungumzia vizuri zaidi taifa letu, na kwamba tunahamasishana, jamani, sasa hivi tuelekee mwelekeo huu, tuachane mambo mengine ajabu ajabu. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, tupo vizuri na tunajua ni vizuri, na pia mambo mengine mengine sasa hivi mambo yale mabaya mabaya ni hakuna. Hata kama ukimkuta labda mwenzie anafanya matendo haya na bana, huko unapokwenda sio. Sisi lengo letu ni kwamba ni kudumisha amani na kuwa tuwe pamoja. Maana hiyo kwa sasa tulivyofikia, kwa kweli tuna amani zaidi na tuna amani tele, na Mpaka sasa hivi tunatarajia kufanya malengo ambayo ni makubwa zaidi ya Kitanzania.
Hatimaye mbio hizi za pole na kuhamasisha amani katika jamii zinafika tamati hapa katika viwanja vya mazoezi vya klabu ya Wakulungwa, kata ya Majohe.
Moja, mbili.
Mazoezi haya ya kunyoosha misuli ni muhimu kiafya kwa sababu husaidia kupunguza mkazo wa misuli baada ya kukimbia, kuzuia maumivu na majeraha, pamoja na kuboresha mzunguko wa damu mwilini.
6, 7, 8, 9.
Baada ya mazoezi mafupi ya kunyoosha misuli, tukazungumza na mjumbe wa kamati ya nidhamu kutoka klabu ya mazoezi ya Viwege. Yeye anatupa tajiriba yake baada ya kukimbia umbali wa kilomita zaidi ya 8.
Nashukuru tumemaliza mbio zetu za kilomita 8. Tulianzia Majohe ya Halisi Sekondari, tukapambana, tukapita, tukaenda hadi Kigogo. Kigogo tukakata ruti, tukaingia ndani huku Majohe hii ya ndani, tukamaliza, tukafika katika uwanja hapa wa Kulungwa ambao ni kilomita 8 tumetumia. Kama mnavyoona, kwa sababu mimi nilipata changamoto ya stroke na nikapambana na vijana hadi kufika hapo kilomita 8. Kwa hiyo mimi naamini kwamba inawezekana. Mazoezi ni kila kitu, mazoezi ni afya, tujitoe. Wapo wagonjwa wengine walipata stroke, utakuta mtu amewekwa ndani, amefichwa, yani hataki kuambiwa kwamba huyo amepata stroke, au aliyepata stroke anaamua kujificha ndani, anaona aibu. Hapana, mimi wakati ninapopata changamoto sikupata aibu na nikapambana, nikajua inawezekana. Swala ni kumwomba Mungu, lakini wewe wenyewe uonyeshe jitihada. Naonyesha jitihada na hadi sasa hivi nimemaliza kilomita 8, namshukuru Mungu.
Suleiman Awesu ni makamu mwenyekiti wa klabu ya mazoezi ya Friends yenye makazi yake Pugu Kigogo Freshi, kata ya Pugu. Hapa anaelezea umuhimu wa mbio hizi za pamoja za vilabu kutoka kata ya Majohe na Pugu.
Mimi ninavyofahamu, amani ni uti wa mgongo wa taifa lolote. Taifa lolote lisipokuwa na amani, uti wake wa mgongo unakuwa umevunjika. Shughuli zote tunazozifanya za kijamii, za kimichezo, za kimaendeleo, zote hizi ni kwa sababu kuna amani. Pasipokuwa na amani, hata hizi jogging tunazofanya hazitakuwepo. Kwa kweli amani ni jambo la muhimu, na mimi niwaasi sana Watanzania, vijana, watu wazima, tujitahidi kwa namna moja au nyingine tuilinde amani ya nchi yetu. Hii amani inatufanya kwa kweli tuione nchi yetu inapiga hatua, tuione nchi yetu, watu tunajishughulisha na shughuli tofauti tofauti, zote ni kwa sababu ya amani. Pasipo na amani hayo mambo hayawezekani. Amani kwa kweli ndio kila kitu katika nchi.
Mbio hizi za pole zimekuwa zaidi ya mazoezi ya mwili. Zimekuwa jukwaa la kuimarisha afya ya akili, mshikamano wa jamii, uzalendo na kudumisha amani katika kata za Majohe na Pugu. Kupitia umoja wa vilabu vya mazoezi UJOMAPU, wananchi wameonyesha wazi kuwa mazoezi ni tiba, ni chachu ya maendeleo na ni daraja muhimu la kuunganisha jamii. Huu ni ushahidi kuwa pale jamii inapoungana kwa lengo jema, afya huimarika, matumaini huongezeka na amani hudumu. Umoja huu unaendelea kutoa wito kwa wananchi, hususan vijana, kujiunga na vilabu vya mazoezi, kushiriki shughuli za kijamii na kuendeleza mshikamano kwa ajili ya taifa lenye afya bora, uchumi imara na amani ya kudumu.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadili kitu.